Tulisema wakati tukiunda Jubilee itaongoza Kenya miaka zaidi ya 50. So sioni Jubilee ikivunjika. Ni tumeanza mwaka vibaya, lakini vile ningetaka kuambia wenzangu wale wanampinga rais, wanampigia kelele, wawache rais afanye kazi. Mimi ni mmoja wao wa kumuunga rais. Ijapokuwa tunasema kazi haijafanyika yote ile tunataka, lakini kazi imefanyika. Hakuna mahali, hakuna wakati binadamu atakubali kazi imetosha. Mtu akiwa ana pesa hata milioni anataka 10, akiwa na 10 anataka 100. So ni vile vile hakuna mtu anatosheka, na ni binadamu, lazima anataka zaidi na zaidi. Ndio viongozi waliongea juzi, wajumbe wale pale bunge, na jana viongozi wengine wale hawako kwa bunge kama Peter Kenneth, Martha Karua na gavana wa Kiambu wameongea. Vile ningetaka kusema sisi tunamuunga rais kabisa. Hakuna mambo ya kusema ati anaweza kufanyiwa impeach ama nini, hiyo kabisa katakata. Kama Mount Kenya region ama Central region hatutakubali mswada kama hiyo kabisa. Lakini kwa upande wa kazi tungetaka kazi ndio tumefanyiwa, na rais amesema lazima afanye kazi nchi mzima, hatukatai. Lakini vile tunataka hata sisi tusiwachwe nyuma wakati region zingine zinapatiwa kazi. Kila mtu anavuta kwake. Kuna msemo kwa Kihindi kwamba umbwa inavuta kwake na fisi inavuta kwake wakati akiwa msituni. So umbwa akiwa mbwa wa town anavuta nyama upande wake, na fisi itavuta nyama ikiwa inaenda msituni. So sisi pia ni hivyo hivyo tu, wajumbe na wote lazima tutafute vile tutapata zaidi kwa area zetu.
Na huyu Murathe ametishia kwenda mahakama ya upeo ili kupinga nafasi ama ule uwezo wa naibu rais William Ruto kuwania kiti cha urais. Maoni yako ni yapi?
Ningesema Mheshimiwa David Murathe awachane na hiyo maneno ya kwenda kotini. Shauri naibu wa rais akiwa naibu wa rais miaka 10 hatasimama tena kama naibu wa rais, so atasimama kama president. Na kipengele ya sheria 146, 147 na 148 haimtaji kama yeye ndio president. Hata kama bahati mbaya kitu ikifanyika kwa president atakuwa, hiyo haitamaanisha yeye ndio ameserve kama president. So hakuna kitu inamsimamisha kusimama president. Nataka kurudia mambo nyingine kwamba mimi ni supporter wa deputy president, lakini ningesema Jubilee itafanya uchaguzi yake nomination, na yoyote ule atashinda kwa nomination ndio tutamunga 2022. Na hiyo isitoshe, tunataka yoyote ule anataka kusimama kama president 2022 lazima aangalie region yetu, na wakati huu tunapendekeza Meru region iangaliwe kwa deputy president position. So hakuna kitu inamfunga deputy president asisimame kama president 2022.
Naam, bila shaka tukiingilia swala la maendeleo, kunao baadhi waliteta kwamba eneo la Mlima Kenya na kati mwa nchi ni kama limeachwa nyuma na kutelekezwa na Rais Uhuru Kenyatta katika maendeleo, lakini vile vile rais akasema kuwa taifa la Kenya maendeleo yanafaa kuwa sawa na sio eti kuwa umetoka eneo moja unafaa kupata maendeleo kwa kimapendeleo. Wewe kama mbunge wa Imenti ya Kaskazini, maendeleo umeyapata na ni lipi haswa unalopata kutoka kwa watu unaowakilisha katika bunge la kitaifa?
Maendeleo sitakataa, nimepata kutoka kwa Jubilee bunge iliyopita 2013 mpaka 2017. Ni vile project mwaka huu uliopita na mwaka hii imeanza, tunasema 2017 mpaka 2018 December hakuna project imelaunchiwa kwangu, lakini namtarajia Mheshimiwa Rais atakuja mwezi hii atupatie titles za shauri yako pale Gakoromone. Titles atatupea, zinatayarishwa. Pia atakuja kulaunch Meru Sewage, hii inafanywa na World Bank na serikali ya Kenya ya over 1.2 billion.
Lakini tungependa bado kuna mabarabara zile tulikuwa tumependekeza kutoka 2014, kama barabara ya Old Nkubu Road hatujaipata mpaka leo. Ilifanywa tenda ili bado haijamalizika. Meru Township Roads, kuna barabara ya Cathedral hii ya Bishop iliahidiwa na rais mwenyewe, hata deputy ashawahi kuahidi, mpaka leo kutoka 2014 tenda ilitoka, mambo yake haijamalizika. Sasa baadhi ya mambo hizo kuna matransformers hatujapata. Barabara zingine pia tunategemea. Na pia ningesema serikali ifikirie ya Jubilee, SGR ndio wanapeleka paka Nyanza, hatukatai, lakini watu revivie SGR itoke Nairobi ikuje Nanyuki, isiwache Nanyuki, ikuje paka Meru, ipite Tharaka Nithi, iende Embu, ipite Kirinyaga, iungane na Murang'a tena, ndio hata sisi tufurahie na mambo ya SGR. Lakini inaonekana kama tumetengwa kwa mambo ya SGR.
Asante sana Wambua. Huyo amekuwa ni mbunge wa Imenti ya Kaskazini Rahim Dawood, tukipata mengi kuhusu mchakato wa siasa na vile vile maendeleo, na kama alivyopendekeza vile vile lile SGR treni la kisasa liweze pia kupitia maeneo haya ya Mlima Kenya, sio tu kwenda hadi eneo la Nyanza vile vile kama ilivyopendekeza, na wanaomba kuwa maendeleo mengine yaweze kuja. Huyo amekuwa ni mheshimiwa huyo, tukiweza kupata mengi, lakini kwa sasa nitarejesha kwako studio Wambua.